Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema jungu kuu alikosi ukoko, na leo nimeweza kupata nafasi adhimu kabisa kukutana na mwanamitindo wa zamani kidogo, lakini bado anawika, bado ni mrembo, bado anapendeza. Huyu anafahamika kama Belina Mgeni, na juzi alinyakua tuzo matata kabisa, tuzo nzuri, tuzo yake ya heshima, na hii imemfanya aweze kupata chachu ya kusonga mbele zaidi, na hata kama kuna mambo yalikuwa yanamkatisha tamaa, basi yeye amepiga hatua tano mbele. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Rafaeli, lakini tutaenda kuzungumza na Belina, atatueleza alikuwepo wapi, tumezoea kwenye mitindo ilikuwaje na mambo mengi. Belina, habari za siku?
Nzuri Melda, za kwako?
Salama, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu kwa kweli.
Uzuri ni kwamba bado unaendelea kuwa mrembo, unaendelea kuwa mzuri kabisa tangu unapokufahamu mpaka leo hii.
Nashukuru sana. Wanasema uzee hutaki mwenyewe bwana.
Au kwa sababu ndo unayo unadili mambo ya usoni, kujiwekaweka safi.
Kwa kweli unajua unapokuwa unauza vipodozi, cha kwanza wewe lazima uwe mrembo, ujue jinsi ya kuvitumia. Kwa hiyo mi pia napenda urembo. Kama ulivyosema nilikuwa katika industry. Kwa hiyo unajua ni kitu gani nitumie, kitu gani niache, kitu gani nipunguze. Kwa hiyo yes, uzee kwa kweli hutaki mwenyewe.
Nimeona umejinyakulia tuzo ya Consumer Awards, ya. Ni tuzo, naona ni tuzo kubwa sana, na ukiangalia wewe na kufahamu historia yako ilipoanza mpaka kufika hatua hii, kwa kweli ni hatua kubwa sana.
Sana. Yaani unajua bwana, hakuna biashara ambayo haina changamoto. To be honest, hata mimi mwenyewe sikutegemea. Ninakaribia miaka 8 nafanya hii biashara na nilianzia online tena nikiwa sina mtaji.
Una mtaji ulianzaje?
Yaani unajua watu wengi nilikuwa nikiwaambia mimi nimeanza hii biashara ya vipodozi sina mtaji, huwa hawaniamini. Biashara yangu nimeanza bila mtaji, nilitumia online business. Yaani unaposti bidhaa, mteja akichagua, akinunua ndo unapata hela. Picha linaanzia hapo. Kwa hiyo nilianza kwa kuposti, mtu akipenda ananunua, naongezea msingi hivyo hivyo. Kwa hiyo ile faida ambayo napata ndo nikawa nazungusha mle mle, nanunua vipodozi kidogo natuma. Kujua faida natoa naweka wapi, niongeze msingi wapi, hivyo. Tena nilikuwa na vituma mbali. Kwa sababu nilikuwa nakaa South Africa, kwa hiyo ninapakia mzigo na utuma Dar es Salaam. Ndivyo nilivyoanza hii biashara.
Ndio kidogo kidogo ukatoboa tunasema.
Kidogo kidogo nikajikuta nimetoboa.
Lakini Belina, unajua changamoto za namna hiyo zinakuwa ni changamoto nyingi sana, kama unavyosema ulikuwa unakaa mbali, alafu unatuma mzigo, unafika mpaka hapa, yani hiyo inakuwaje?
Kwa kweli kwanza ilikuwa ni heka heka. Wakati huo hata hela nilikuwa naomba mtu anipokelee. Kuna rafiki yangu anaitwa Salama. Alikuwa anatupokea yeye kutumia Tigo Pesa kwa sababu kipindi hicho Tigo Pesa ndio ilikuwa inajulikana sana. Nimeanza 2018. Imagine nilikuwa kila kipodozi nakiandika jina na bandika sticker kwa sababu Body Shop wana product nyingi sana. Kwa hiyo unakuta labda mteja amechukua item tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi niziandike jina. Kwa hiyo naweza nikapakia hata mabegi matatu. Na paki nilikuwa nalala nadhani saa 7. Nilikuwa nalala nimechoka sana. Yaani ilikuwa sio kazi ambayo ni rahisi. Then kuna msichana mwingine alikuwa ananisaidia kuvipokea, anaweka dukani kwake. Kwa hiyo yani matching ile proper. Ehe. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nadhani pia na uaminifu. Uaminifu, unajua watu wengi wanaibia sana watu mitandaoni. Unakuta mtu amekutumia hela, lese kama mkoani, analipa hela alafu mtu mzigo haupokei. Kwa kitu kikubwa, uwe mwaminifu na pia upate watu sahihi wa kukupokea labda mizigo. Na naona ni watu wengi sana wanafanya, ila uaminifu unakuwa ni mdogo.
Okay, basi unajua hacha hizi kurupishani za kuingia kwenye mambo ya vipodozi na vitu vingine. Na kufahamu vizuri Belina, ulianzia kule kwenye mambo ya modeling. Mambo ya modeling kidogo ukawa kwenye video vixen hivi. Yaani ulikuwa unaonekana onekana. Hii ilikuwaje na ukawaje ukapotea?
Okay. Ni kweli Belina alikuwa Belina kweli Keta Tyra Banks. Lakini nilikuja nikapotea 2012 baada ya kumpata mwenzangu, nikaolewa. Kwa hiyo nikapunguza mambo ya modeling, sikufanya tena, nikaanza kulea watoto. Sasa hivi na watoto wanne.
Watoto wanne?
Na watoto wanne. Na wengine wameshakuwa vijana wako chuo. Kwa hiyo nikaona mambo ya modeling niyapumzishe kwanza. Ndio maana nilipotea.
Ndio nakumbuka kwa nakuita Tyra Banks, eh?
Tyra Banks kwa sababu ya mahips yangu alikuwa ni manene, maana ndio model peke yangu ambaye nilikuwa nina curves kubwa. Kwa wananitania Tyra Banks, Tyra Banks.
Yeah. Na hebu niambie kwanza, kipindi cha modo kilikuwa kinakulipa kweli au ilikuwa tu ni
Yes. Kwa kweli mimi modeling sijuti. Modeling imenilipa sana, modeling imenifanya nikajua watu wengi sana. Yaani ilikuwa ndio inaendesha maisha yangu kwenye matangazo, kwenye catwalks. Yaani ilinilipa. Sijui sasa hivi wanafanyaje, lakini mimi ilinilipa. It was the best kwa kweli.
Hivi kishakuwa kidogo umri umeenda, umezaa, huwezi kufanya modeling?
Why not? Unafanya, inategemea. Mimi leo mtu aniambie nikafanye, sijui anataka kunilipa milioni mia ngapi, naweza nikafanya. Hata kiniambia kanipa milioni 10 kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, kiko kwenye moyo wangu niseme. Alafu and you are doing it for fun.
Unahisi kwamba ulikuwa unafanya kitu unachokipenda na ulikipenda, lakini ndoa ilikuja kukatisha ndoto zako?
Siwezi kusema ilikatisha ndoto. Unajua kila kitu kina muda wake. Kuna kipindi ambacho nilikuwa natamani familia. Yaani unafanya lakini unatamani familia. Na niliona ni muda sahihi wa kuacha. Kwa sababu nakumbuka hata tangazo la mwisho nimelifanya nimeshaolewa na nimemzaa mtoto wangu. Nilifanya tangazo la CRDB. Nikamwambia mume wangu kuna tangazo nimepewa naomba nifanye. Akaniambia haya nenda kafanye. Lilikuwa la sim banking kipindi ndio inaanza kutambulishwa. Nifanye hilo tangazo. Kwa hiyo baadaye nikaona kwa sababu lazima upate muda. Unajua huwezi kuwa unafanya ulezi at the same time unafanya modeling huku muhudumie mume. Kwa kuna vitu vingi sana vilikuwa vinanipa challenge. So kwa hiyo nikajipunguza tu, nikasema ngoja na watoto wadogo wafanye jamani. Sasa nishakuwa mtu mzima.
Kumbe Belina, kuna wakati unafika hata kama unafanya kitu unaona kumbe nahitaji familia.
Yes. 100%. Kila mtu aje ana wakati ambao atahitaji familia. Huu ujana usitudanganye. Yaani kuna wakati ambao utataka kukaa na mume wako na watoto wako hivyo ule.
Haya, hebu tuje katika mambo sasa ya tuzo. Mimi tuzo hii imeni encourage kidogo kwa sababu najua ulipotoka. Alafu kingine kabla tujaenda kuongelea tuzo zaidi, nakumbuka kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, ulishawahi kumposti Luiza Mbutu, alikuja na ukawa unaonyesha zile taratibu mpaka akawa yuko sawa. Hii ilikuwaje? Unaweza kuielezea kidogo?
Nikaelezea ndio. Kuhusu Luiza Mbutu kwa kweli na yeye naye alinipa kama I think it was a blessing. Naweza nikaita ni blessing kwa sababu alipostiwa na Millard Ayo na watu walimock sana kwa sababu alikuwa amejichubua, ana rangi almost karibu sijui tatu usoni. Watu wakasema no, Queen anaweza akakutibu, Queen anaweza akakutibu. Walinitag watu wengi sana. To be honest, na yeye akafikiria akasema huyu mtu anaweza kai sahihi. Akanipigia simu. Bwana samahani, mimi naitwa Luiza Mbutu. Yani nilikuwa shock. Nimeambiwa unaweza ukanisaidia ngozi yangu. Nikamwambia yes, naweza nikajaribu. Nikamwambia naomba kwa sasa alipokuja kasema hapa sasa ukisikia mtihani wenyewe wa kufanya ndio huu sasa. Yaani niweza nifeli au nifaulu. Lakini Mwenyezi Mungu Bwana na rehema zake. Yaani tulifanya kazi almost karibu miezi 8. Nilianza kumtreat Luiza from scratch. Nilimpa item, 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 item. Yaani nikamwambia na hata angekuwa ameshawahi kupona kwa sababu yeye kazi zake ni za usiku. Kwa hiyo hapumziki. Ni daily yuko kwenye kazi. Ndio maana ilitupa sana challenge. Lakini mwisho wa siku akajikuta na rangi yake moja na nikaposti and watu walikuwa shock kwamba hivi kumbe inawezekana. Na aliniletea wateja wengi sana. Watu walileta mama zao wengi sana. Yaani Luiza sasa hivi ukimuona sio yule, ana ngozi yake moja mpaka chini.
Kwa hiyo Luiza alikuwa ni moja ya mafanikio yako pia kutoka sehemu moja kwenda.
Kwa kweli yani Luiza na dada mmoja yuko Dodoma. Anifuta ni siwezi kumposti kwa sababu yuko serikalini cha kwanza, alafu ni mtu ambaye yuko mtandaoni lakini sio mtu ambaye anapenda nani. Unajua wateja na Imeda na wateja wengi sana. Ila wengi hawapendi kupostiwa. Lakini nimeshafanya kazi nyingi sana sana. Na huwa hata kama mtu napomposti lazima nimuombe, niombe ruhusa yake. Sasa kuna mtu mwingine anasema hapana, mimi nimekutumia tu uone maendeleo yangu, nimefurahi na nini, lakini usiniposti. Naambia sawa. Vinginevyo ile page yangu ilikuwa imejaa sura za watu. Huyo dada niliwahi kuposti nadhani half nani, alikuwa ana chunusi clinical almost imemsumbua miaka 4. Na yeye alini challenge. Tulitibu, tulitibu, bahati nzuri alikuwa yuko supportive sana na mume wake alimsupport sana. Yaani ilifika kipindi mume wake ndo anakuja kumchukulia items zikiisha. Bwana alipona. Mpaka leo ana chunusi.
Yani ni hizo kazi mbili kwa kweli ukiniuliza jasho la meno lilinitoka.
Lakini hatimaye ulifanikiwa. Sasa pia kingine sasa tuje tu kwenye hii tuzo. Hii tuzo ilikuwaje?
Hii tuzo bwana, nilipewa barua mwezi wa 7, sijui ilikuwa wa 8. Consumer Awards mimi hata nilikuwa sijai kuijua. Nilikuwa tu nasikia watu wana tuzo, nilikuwa najua kuna matuzo za wanawake, sio, lakini sijawahi kutoka kwenye tuzo yoyote. So nikaitoa barua kwamba okay, kuna event, umepewa barua kwa ajili ya Consumer Awards Africa. He? Kipengele kwanza nikakisoma chifu, nikasema sasa hapa ndo most quality, nikasema sawa, ninajua kwamba nauza kitu ambacho ni brand, najua vitu viko quality. Lakini naenda kupangwa na nani mimi Belina nikashinde jamani? Mimi sawa niko kwenye mtandao lakini sina mafanzi wengi wa hivyo. Kwa kweli ndicho nilikuwa naamini kwamba okay, na marafiki ambao wananipenda kwa sababu ya vipodozi vyangu, na marafiki ambao wananipenda kwa sababu nilikuwaga mwanamitindo, ni marafiki ambao wananipenda kwa sababu ya dini kubadilisha, nina marafiki ambao wanaona kwa sababu juhudi zangu nafanya labda mambo ya misikiti, mambo ya nini. So yani nina kategori nyingi sana kwenye upande wa marafiki. Sasa nikasema mimi kule zinapata wapi? Nikasema sawa, nikaipokea. Lakini tu nilikuwa sina uhakika wa kushinda. Kwa sababu nilikuwa sasa hivi naenda kupangwa na kina nani? Mimi hata kushout kwenye mtandao kusema naombeni kula sijui. Kwa hiyo nilipopewa nikasema okay, nikatengeneza na mimi video kwamba naombeni jamani kula, hatimaye nikawale wateja wangu wa tangu 2018 pia nikawatumia message, jamani naombeni sasa huu ni wakati wa kuipandisha bendera ya Queen Cosmetics, naombeni kula. Na nikawasambashia kwenye magrupu ambao nayafahamu. Then wala kwa hata naenda kule nilikuwa najua, siwezi kushinda. Kwanza nikiangalia Search Harmony, nikiangalia She Illusion at Soko, ni wale ambao ni wa zamani, yani kwamba yani wako kwenye game, lakini sikuwa na ile uhakika. Ila kitu ambacho nimekinoti kwenye mambo ya awards, usizembee kula. Yani kula ni muhimu no matter what. Mimi nadhani pia hata kijana wangu alinisaidia sana, Colin. Kwa sababu yuko shule akaniambia mamangu anashiriki, naomba tumpigie kula. Wadogo zangu wako chuo kwamba jamani dada yetu anashiriki, naomba mnipigie. Kwa hiyo nadhani almost pia na kula nyingine zilipatikana kule. Kwa hiyo watu wasikate tamaa. Mimi kuna mtu nilimfuata akaniambia wewe hizo kula wanapeanaga. Nikasema sasa at least tupige. Tupige afu tukishinda tuseme tulijaribu. Lakini mimi hata kama ningeshindwa pia bado nisingelalamika au kusononeka. Niulize kwa nini? Kupewa tu ile nafasi kwanza ya kushiriki, maana kazi yangu imejitangaza. Yani I was happy. Kwa nilienda na mtoto wangu nikijua kuna kushindwa ama kupata. Sasa nilipotangazwa chief, kwanza nilitetemeka, hata kuongea pia maneno yaliniisha. Yaani na ujanja wangu wote, nikaa sijui niongee nini pale kwenye stage. Nikasema pale pia kama kuna watu wametoka Kenya, wanajua English, hata English pia ilinishinda, Kiswahili kikanishinda, yani sijui hata niliongea nini. Nimekuja kuangalia vile baadaye, hivi mimi niliongea nini pale? Kwa jamani, hapana. Confidence pia kuongea inahitajika. Watu walikuwa ni wengi sana. Yaani nilikuwa natetemeka hivi, miguu inatetemeka, nikasema leo nimepatikana. Kwa hiyo kwa kweli, kwa hiyo kwenye upande wa awards mimi nasema ni kitu ambacho nimefurahi, yani nadhani nimefunga mwaka kwa hii furaha. Yani mpaka najihisi kwamba kumbe kupambana kwangu kote kumezaa matunda.
Hongera tena basi Belina kwa hili nakupa, lakini pia nakufuatilia, ni mtu ambaye unapenda kusaidia sana kwenye mambo ya misikiti, kuchanga kunini, ni mtu ambaye unajitoa, lakini pia ni mtu ambaye unaweza ukamsaidia mtu pia ukaona na tatizo ukalitoa kwenye peji yako na mambo yakaenda sawa. Hii ikoje? Labda una taasisi yako au unatarajia?
Okay, kwa taasisi nilikuwa sina, isipokuwa nilikuwa na group moja ambalo tulianzisha 2018 linaitwa Islamic Sisters. Huwa nilivyobadili dini, tuseme kwanza mimi na roho ya huruma sana. Yaani mtu akiniambia shida yake mara nyingi nakuwaga najawa uchungu sana, kwa sababu nilishe kuishi situation ya kukosa kitu. Taasisi nina mpango wa kufungua, kwa sababu baada ya kuona vitu vilivyotokea kwamba haturuhusiwi kuchangisha kwa kutumia labda namba za simu na nini, nikagundua kwamba sasa nadhani ni muda mwafaka kufungua foundation. Kwa hiyo foundation nitafungua na nimeshaanza process ambayo itakuwa inasaidia hizo kazi zangu especially za misikiti, za watu wasiojiweza kulingana na challenge, kwa sababu pia na kituo cha yatima kiko Kahama, watoto karibia 85 huwa nawahudumia. Na mara nyingi huwa sikitangazi sana, lakini napokosa ndo nasema, lakini chakula huwa napeleka almost every month. Kwa Kwa hiyo nadhani ni muda mwafaka wa kufanya kitu sahihi. Kuna misikiti ambayo sijaimaliza mpaka leo kwa sababu kuna wakati na mimi naelemewa na ya kwangu hivyo, lakini napokuwa na foundation nikaomba misaada ni rahisi kumaliza. Yaani kwanza napenda ninachokifanya. Na hii haitakuwa kwa Dar es Salaam tu, kwa sababu hata hicho kituo kiko Kahama na hata kufika sijawahi kufika. Kwa hiyo nataka niwe naenda hata kwenye mikoa kwa mikoa, napopewa challenge basi naenda kuona, najizilisha, then tunafanya kazi.
Basi mimi Belina naomba nikupongeze sana, lakini pia kwa kile ambacho umekipatia tuzo, watu wengi wanaweza wakasema Belina anapatikana wapi? Huyu Belina huyu atakaa dukani. Maana kama nimekuja nimekukuta dukani, umewahi tena nimekupigia mbea, nishafika masaa mawili huko nyuma. Labda ni wapi?
Mimi napatikana Mikocheni. Mikocheni jengo linaitwa Mayfair, ni opposite na TMJ hospitali. Unapoingilia geti la kwanza, duka liko la kwanza kabisa kushoto, utaiona bango kubwa limeandikwa Queen Cosmetics. Yeah.
Basi na kwenye mitandao?
Kwenye mitandao akaunti ni ile ile imeandikwa Queen Cosmetics. Namba za simu nimeandika pale 0655040823, 0747 34 33 33. Namba zote zinapatikana WhatsApp, namba zote zinapatikana kwenye kupiga kawaida, na ushauri karibia asilimia nyingi huwa natoa mwenyewe na ni bure. Na kitu kingine ambacho wanapaswa wajue, mtu kwa mfano ametumia items zimemletea tatizo, labda kwenye, yani kama labda tuseme baada ya siku 3, basi ajue anarudishwa, anabadilishiwa bure kabisa.
Basi mimi naomba nikushukuru, tumeweza kupata wakati mzuri, tumekuja kuona tuzo kwa macho yetu na vitu vingine. Hongera sana kwa kweli. Naona ulala nayo.
Yaani nilala nayo kwa kweli, ila sikuweza kuposti picha. Shukrani sana Imelda.
Asante sana.
Shukrani sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, basi huyu ni Belina Mgeni au kwenye mitandao anajitumia Queen Cosmetics. Ni mwanadada ambaye ameanza huko, ameaso kweli kweli, lakini mwisho wa siku bwana, kila unaleo anasema mtafutaji nini achoke, akichoka basi anakuwa ashapata. Kama hapo unavyoona ameweza kupata tuzo yake ya Consumer Award, ni tuzo kubwa tena ni ya Afrika kabisa. Na hii yote ni kwa sababu tu ya jitihada zake. Aliona kwamba ngoja niweke ustaa pembeni, niweke kila kitu, niende kuingia kwenye maisha ya utafutaji niweze kupata chochote yeye na familia yake. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na Raphael. Endelea kutizama Global TV. Asante.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.